Mkenya, kila Mkenya aweze kuweza kuwa na uwezo wa kuweka chakula juu ya meza. Ni kitu ambacho serikali inashughulikia pakubwa mno. Lakini nadhani pia ni vizuri kwamba wananchi wapate kuelewa kwamba hali hii imetokana na mambo yapi, ili kwamba kuongea juhudi zile zipo bila kuangazia sababu ya kimsingi ya kutuleta katika mazingira kama haya, hatutakuwa tumetenda haki. Kwa hivyo nadhani kwamba jambo la kwanza ni kuelezewa Kenya kwamba hali hii imetokana na mambo yapi. Nadhani sote tunaelewa kwamba katika kipindi kimepita tumekuwa na mambo mengi tu, matukio mengi. Ya kwanza ikiwa ni tumekuwa na nzige ambao wamekuwa hapa nchini wakula mimea kama miaka miwili iliyopita, 2021. Kisha baada hapo hadi wakati huu tumekuwa na ukame mkali sana katika maeneo mengi za hapa nchini. Kwa kweli ni kwamba kuna kama kaunti 23 ambazo kwa sasa hivi wanahitaji msaada wa chakula. Lakini inamaanisha kwamba pia mazao shambani yamepungua kwa sababu ya ukame, nzige. Lakini pia mnaelewa hata hadi sasa tuna tatizo la janga la corona. Janga la corona limechangia pakubwa mno kwa sababu kipindi ambacho kimepita hata na kupata mbolea kwenda shambani ingelikuwa ni ngumu, kwa sababu mbolea kutoka nchi za nje, na ile hali ya kuweza kupata vitu kutoka nje ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya nini? Ya mambo ya corona. Lakini pia kupata soko ili wakulima waweze kuuza mazao yao pia imekuwa ni tatizo katika kipindi hicho ambapo corona ilikuwa imekithiri kweli. Vile vile pia katika kipindi hicho hata na utalii ulikuwa umeathirika. Utalii unasaidia kwa kivipi? Kupata pesa za kigeni. Umeelewa? Kwa hivyo hiyo inachangia kwamba nguvu yetu ya shilingi pia inazidi kushuka iwapo hatupati nini? Hatupati dola. Jambo la nne ni kwamba kuna vita dhidi ya Ukraine na Russia. Pamoja na kwamba watu nadhani kwamba labda Ukraine ni mbali na Kenya, Russia ni mbali na Kenya, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunapata kutoka nchi hizo. Ya kwanza ni kwamba tunapata ngano yetu sana, zaidi ya asilimia 60 ya ngano yetu inatoka Ukraine na Russia. Inamaanisha kwamba hapa nyumbani tunakuza tu na metric ton 34,000. Lakini mahitaji yetu kwa nchi nzima ni 808,000. Inamaanisha kwamba ili tuweze kupata mkate dukani, tuweze kupata pamoja na hiyo tunaita KDF, pamoja na hata kama ni maamri, tunahitaji ngano kutoka nje. Lakini sasa vita vimechangia kwamba ngano hiyo haipatikani kwa urahisi. Sasa Malaysia na pamoja na Indonesia, nyakati Russia pia sasa kwa sababu ya vikwazo vya kuweza kuuza bidhaa zake nje, inamaanisha kwamba hata wao pia hawawezi wakaleta mafuta ya kupikia katika soko la kimataifa. Naye Indonesia ambayo ilikuwa inatuuzia ikaweka makataa ya kuuza. Kwa hivyo sasa tungepata mafuta ya kupikia kwa njia rahisi. Kwa hivyo imebaki nani? Malaysia peke yake. Jambo la kupendeza ni kwamba sasa Indonesia imekubali kuuza kwa sasa hivi. Kwa hivyo sasa inamaanisha kwamba mafuta ya kupikia itakuwa kwa soko la kimataifa. Mambo haya yote yanachangia. Nimeongea kuhusu mambo ya shilingi kwamba imeshuka pakubwa sana. Sisi bidhaa zetu nyingi zinatoka nchi za nje. Manake sisi ukiangalia hata na unga, tukiongea unga ugali, mahindi mengi yanatoka nchi gani? Nchi jirani ya Tanzania, nchi jirani ya Uganda, pamoja na hata Zambia. Ukiangazia kwamba bei ya ni gharama, sorry, uzito wa shilingi imeshuka, tunaponunua bidhaa kutoka nje basi na bei ya kununua pia itapanda juu. Inamaanisha kwamba iwapo wewe ni mfanyabiashara umenunua kwa gharama fulani, inamaanisha kwamba ile gharama itakuwa ni uzito kwa nani? Kwa mwenye kununua kutoka kwako. Kwa hivyo mambo haya yote yamechangia kwa mazingira ambayo tunaona hivi sasa. Kwa hivyo kwa ujumla sio kitu ambacho ni cha nchi hii peke yake. Nchi zote za ulimwengu katika kipindi hiki wanaona uzito wa gharama ya maisha, iwe ni nchi jirani. Naeleza ndugu zangu, dadangu, ni kwamba mahindi tunatoa nchi jirani ya Tanzania, lakini kilogramu 2 ya mahindi ni nafuu hapa kuliko kwa jirani. Ile hali tunatoa mahindi kutoka kwao. Tujiulize kwa sababu gani? Umeelewa? Yaani kwa sababu kuna ruzuku serikali imetoa kuweza kuchangia ili kwamba bei hiyo iweze kuwa nafuu zaidi. Kwa ujumla, ili bei za bidhaa ziweze kubaki mahali zipo kwa sasa, ni kwamba serikali pamoja na kwamba imetoa ruzuku, lakini pia imeweka mbali Ushuru za kuleta bidhaa hapa nchini. Kwa mfano, hivi kwamba unapotoka ukiwa mfanyabiashara ambao unaingiza mahindi hapa nchini, ni kwamba ushuru zote zimeondolewa. Inamaanisha kwamba utanunua mahindi Uganda, mradi tu ufuate utaratibu uliopo, unaingiza mahindi bila ushuru yoyote. Hapo awali katika tamko la sheria serikali ilikuwa imepunguza ama ilikuwa imetoa ile tunasema import duty. Lakini kumbuka kwamba hata kutoa import duty kuna pia charges fulani pale kwa mpaka. Pia hapo hapo tukumbuke kwamba tuko katika mwezi wa 7, mwezi wa 8 wakulima wote ambao wanapanda mahindi watazidi kuvuna. Umeelewa? Kwa hivyo wanapozidi kuvuna na pia zile ambazo tunaingiza, mahindi yatakuwa mengi na bei ifanya nini? Itashuka. Hiyo kuingiza mahindi hapa, serikali imefungua dirisha tu hivi kwamba wale ambao wanaingiza mahindi ambao ni wafanyabiashara waingize mahindi isiyozidi milioni 6. Na ni kwa kipindi cha miezi miwili. Inamaanisha kwamba kipindi cha mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Kisha baada ya hapo hiyo dirisha litafungwa. Na ni kwa sababu gani? Kwamba baada ya mwezi wa 8 wakulima wetu watakuwa wamevuna, ambapo tusiwe na mahindi mengi hapa nchini kutoka nje na wao wakose soko la kuuza mahindi yao hapa ndani. Kwa hivyo serikali inajali kila Mkenya. Na nimeongea kuhusu ngano. Na nikaongea kuhusu ngano inatoka Russia, inatoka na pamoja na Ukraine, asilimia kubwa sana, karibu asilimia 60 na zaidi. Lakini kwa sababu vita vinaendelea na hatujui vitaisha lini, kwa sasa hivi serikali imeangalia sehemu mbadala ya kupata ngano. Kwa hivyo tunapata ngano sasa kutoka Canada, kutoka USA, Marekani, kutoka Argentina, kutoka pamoja na Latvia, hivi kwamba nini ikuje ngano ifike hapa na bei ya mkate dukani iweze kushuka. Na kwa sasa hivi unapoleta ngano kutoka nje ilikuwa unalipa ushuru asilimia 35 ya ile bei umenunua nazo, lakini kwa sasa imepunguzwa hadi asilimia 10 peke yake. Kwa hivyo kuna mikakati mengi sana ambazo serikali imeleta ili kwanza kusaidia mwananchi aweze kupata unafuu wa maisha. Nisisahau pia kwamba kuna ruzuku ilikuwa imetolewa. Kumbuka mambo haya yote tunayosema ni kwamba nyakati ambazo bei ya mafuta imepanda, mafuta inamaanisha kwamba crude oil kutoka nchi za nje, na basi kila kitu hapa kitapanda, iwe ni nauli kwa usafiri, iwe ni bei ya mkate hiyo tunaongelea, maana kila kitu ambacho kinasindikwa kinatumia nini? Kinatumia hiyo mafuta kutoka nje. Kumbuka bei ya mafuta kwa sababu ya vita vya Ukraine na Russia zimezidi kupanda kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu Russia ni baadhi ya zile nchi zinatoa mafuta kwa wingi, lakini sasa hawaruhusiwi kuuza mafuta yao katika soko la kimataifa. Inamaanisha kwamba hata mafuta iliyoko kwa soko pia imeshuka chini. Kwa hivyo nyakati ambazo bidhaa imekuwa ni chache ama ndogo kwa soko la kimataifa na wale ambao wanahitaji ni wengi, bila shaka tunaelewa principles ya nini ya economics, supply against demand, basi na bei itapanda, ambayo kwa dunia mzima nadhani namba 6 ama namba 5 kwa kukuza nini, kwa kuzalisha mafuta. Lakini kule hata na mafuta haipatikani kwa sasa hivi, lakini bei ya lita moja mafuta inashinda yetu hapa nchini. Kwa hivyo mambo haya sio yetu peke yetu, lakini sisi kama nchi ama serikali hatuwezi acha mambo hivyo. Kwa hivyo tunatoa ruzuku hasa kwa mafuta. Mafuta serikali imetoa asilimia tuseme kwa jumla shilingi bilioni 66 kuanzia Januari hadi sasa. Hivi kwamba bei ya mafuta ili tunaona lita moja mafuta unapopeleka gari yako kwenye kituo cha kuwekea mafuta, lita moja kwa sasa ni 156, 59 hapo, 159 shillings lita moja ya petroli. Na ni kwa sababu ya hiyo ruzuku serikali imetoa. Kama ruzuku haingelikuwepo, ingekuwa labda shilingi 200 kwa lita moja, hata 200 zaidi. Nchi zote za kanda hii, ndugu Ateya, ni kwamba kanda hii inamaanisha kwamba nchi jirani, kushoto, kulia, kaskazini, mashariki, wapi, bei ya mafuta ni nafuu hapa kuliko nchi zote ambazo zinatuzunguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ruzuku ambayo serikali imetoa. Nadhani nitaachia hapo, uulize swali.
Nua. Sasa kama kuna yote ana swali kuhusiana vile ambavyo tumekuwa tukisema gharama ya maisha, nafikiri kwamba ukiangalia magazeti wamesema Rais Uhuru ataacha Wakenya ICU kiuchumi na gharama ya maisha, kwamba hali ni mbaya.
Nadhani kwamba ni vibaya, sio kitu cha haki kuweza kulaumu hali hii Kwa mtu mmoja ama kwa taasisi, sio rais.
Sio rais.
Kwa kweli mimi nadhani nyinyi mnafuata vitu vinavyoendelea nje. Kuna nchi jirani juzi tu, nafikiri kama miezi mitatu minne imepita, yeye mwenyewe akasimama akaeleza wananchi wake, mtarajie gharama ya maisha kuwa juu. Hapa jirani tu, nyote mlisikiliza. Yeye alisimama akaeleza wananchi, bei ya nauli itapanda, bidhaa dukani vitapanda. Inakuwaje na wale walimkubali yeye? Na sasa hapa tunalaumu Uhuru Kenyatta. Sio yeye jamani, hana uwezo wa kibinafsi, kwa sababu vita vya Ukraine na Russia atafanyaje? Mnaambia
Gharama ya maisha pia vile vile. Maanake kuna mmoja ameuliza hapa, nafikiri ni David Olelesere. Yeye anasema kwamba manake msimu wa siasa mara nyingi utaona hali inakuwa hivi. Yeye anauliza si mambo na campaign? Yeye ni David Olelesere.
si mambo ya campaign, si mambo ya campaign. Kile ambacho labda angesema ni kwamba ukiangalia mwaka 2017 kwa kweli bei ya unga ilikuja ikapanda. 2012 kidogo ilipanda. Na ni kwa sababu gani? Kuna watu ambao ni walaghai. Wapo ambao tunaita makatel. Kwa sasa hivi, hata hivi sasa wao makatel wapo, lakini wapo kwa sababu gani? Wamenunua mahindi kutoka kwa wakulima na kisha wanaficha. Unaona? Ndio tunawaeleza kwamba ile dirisha iliyofunguliwa na serikali ya kuweza kuingiza gunia milioni 6 pamoja na kwamba mwezi wa 8 wakulima wanavuna, basi hiyo mahindi yao waendelee kuficha, haitawasaidia. Maanake kutakuwa na mahindi tosha hapa sokoni hapa nchini na gharama ya maisha itazidi kushuka kila siku. Tunaomba tu kwamba tupatie muda, manake mikakati yote ambayo iliwekwa na serikali iweze kushamiri. Kwa sababu gani? Hii tunasema kwamba ushuru imeondolewa, kila kitu kimeondolewa, ilikuwa ni mwezi tarehe 1 mwezi wa 7 tu, kama siku 5 zimepita. Siku 5 sio muda mrefu sana kuweza kila kitu iwe imeshika vizuri. Inamaanisha kwamba hata iwapo wewe ni mfanyabiashara na ushuru umeondolewa, ili uweze kutafuta mahindi nchi jirani inachukua zaidi ya siku 5 kuweza kununua na kusafirisha na kuleta. Kwa hivyo naomba tupatie, tuwe na subira tu, tupatie mambo haya yote yashike, alafu na bei ya bidhaa kila kitu kitashuka.
Yeye, mimi ni Ayeti Mdozi kutoka Busia Adongosi Teso. Ningependa kujua kutoka kwa Bwana Oguna. Tunasikia kwenye mikutano ya kisiasa anasema especially DP amesema kwa sababu ya handshake ya baba na Uhuru ndio gharama ya maisha imepanda. Unajua ni siasa ndio najua, lakini
Gharama ya maisha imepanda kwa mambo ambayo nimetaja. Sijataja handshake hapo. Kwa sababu gani? Handshake imetokana na wapi? Kwa kweli mimi sio mwanasiasa, lakini pia najua kipindi kama hiki tunacho kwa sasa hivi ni kwamba watu watasema mambo mengi za kujitafutia sifa. Manake nadhani sisi wote ni Wakristo hapa.
Yes.
Nyakati ambazo unataka sifa kama Mkristo ama mtu ambaye angependa sifa tu kutokana na maandiko ya Biblia, utapigana na nani? Utapigana na Goliath ili uweze kupata sifa. Kwa sasa hivi Goliath ni nani? Ni serikali. Kwa hivyo mwanasiasa yote ambaye angependa sifa anatupia serikali jiwe, anatupia serikali mawe ili kwamba apate sifa. Lakini ni kwamba hiyo wanasema handshake, mimi siko pale, lakini kile ambacho najua ni kwamba tumekuwa na amani, maendeleo yamepatikana mengi, Big Four ipo, imeshika kasi kweli, manake baadhi ya Big Four ni expressway tunaona, nyumba za bei nafuu zipo, hospitali zimejengwa, kila kitu kipo, maji kwenye mitaa zetu yapo, mtandao upo, tunasema hata na nguvu ya umeme upo kwa nyumba nyingi. Sasa nakwenda nyumbani, ndugu yangu, ukienda kule, zamani kulikuwa na giza ikifika nyakati za usiku, lakini sasa ikifika usiku unaona kila boma unaiona. Kwa sababu gani? Nguvu ya umeme upo. Kwa hivyo mambo haya wanayosema ni mambo ya siasa, tuache mambo ya siasa pembeni, tuongee kuhusu vitu ambavyo kwa kweli zinasaidia wananchi.